Zarina Hassan bado anazidi kuposti motivation kwenye peji yake. Ni jambo ambalo linazidi kutuaminisha ama linazidi kututhibitishia kwamba kweli kabisa yeye na King Bae wake hawako tena kwenye mahusiano. Unafahamu vile tunaenda na ule ujumbe wa kwamba ukiachwa usitumotivate, kwa sababu imekuwa ni tabia ya watu wengi sana pale ambapo huba lao linapobadilika rangi na kuwa jeusi sio jekundu tena, wanaanzaga kuposti motivation. Motivation. Tumeona kapo nyingi sana ambazo zilivunjika. Walianza na mahaba mazito, lakini baadaye walivyoanza motivations ndipo watu wakagundua kwamba kweli hawa watu hawapo. Na of course tukipitia kwenye Instagram page ya Zarina Hassan siku za hivi karibuni, amekuwa akiposti posti za aina hiyo mara kwa mara. Nami nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nakuwa na kusogezea na kuambia jamani, Zarina Hassan kule ameposti wimbo wa Black Rose wa Trey Songz. Zarina Hassan amekwambia kwamba people will come and go. Zarina Hassan amekwambia hiki, nimekuja nikikujuza kila kitu. Lakini sasa hivi kutokana na kitu ambacho amekiposti masaa machache yaliyopita kupitia Instagram page yake, and of course kama hata ukifuta basi hata ukienda sasa hivi unaweza ukakitazama ama ukaona namna ambavyo alivyoandika imetufungua ama ni design fulani hivi kama ametuonyesha sasa ama ametuambia sababu za yeye na kuachana na King Bae wake. Unajua mtu hawezi akakutafunia kabisa, ila anaweza akafanya kitu we mwenyewe ujiongeze ujue kwamba pale amemaanisha kitu gani. Na kama unavyofahamu kwamba watu wengi sana walihisi kutokana na posti zake, na hivyo hivyo bado watu wanaendelea kuhisi na kujua mawili matatu kutoka kwa Zari na mahusiano yake aliyokuwa nayo na King Bae kwa kuona hizi posti za mara kwa mara ambazo anaziachia. Of course hili la sasa ni kubwa kuliko, na ndio maana nimesema huenda hii ndio sababu ya yeye kuachana na King Bae wake, kutokana na fame aliyokuwa nayo, kutokana na aina ama lifestyle aliyokuwa naye, hivyo aliona kabisa kwamba sistahili kuwa na mtu kama yule. Unaona, ameposti picha akiwa nyumbani kwake, mandhari nzuri kabisa ya usafi na hali ya kutulia. Na nimeona pia kupitia posti hii watu wengi sana wamempongeza Zari kwa usafi aliokuwa nao pale, lakini pia wamempongeza hata kwa nyumba yenyewe namna inavyoonekana. Kweli huyu ni boss lady. Na nimeona pia comment nyingine zinasema hivi, mbona Wema Sepetu hajawahi kutuonyesha ndani kwake nyumbani kwake? Bwana, je, kuna muonekano kama huo ama ni vipi? Na ngoja nisiongee sana, nikwambie kitu ambacho nahitaji kukizungumza. Mara tu baada ya kuposti hivyo kwenye caption ameandika, your self respect and self worth should always be stronger than your feelings. Alafu kwenye hashtag akaweka pale peace of mind. Comment ni nyingi sana, na hapa anamaanisha kwamba hisia zako zisipelekee ukapoteza heshima yako na kujithamini. Unafikiri ni kwa nini Zarina Hassan ameandika hivi kwamba hisia zako zisipelekee ukapoteza heshima yako na kujithamini? Kwa maana kwamba yule King Bae hakuwa anamthamini, hakuwa anamheshimu, alimdisrespect kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ni bora awahi kumruhusu aondoke kabla hajapoteza fame yake Zarina Hassan au kabla hajampotezea direction yake. Unafahamu katika mahusiano unakutana na watu mbalimbali, na ndio maana mtu unaambia usikurupuke kuingia kwenye mahusiano kabla ya kumchunguza mtu ambaye unahitaji kuanza safari naye ya hayo mahusiano, kwa sababu kuna wengine wanakujaga kwa sababu zao tu binafsi. Ukizingatia amekukuta hivyo, kama Zarina Hassan, mtu kaenda kumdate Zarina, inabidi ukae kwa kutulia, kwa sababu umeshamkuta pale na utajiri wake, kwako yeye hatufuata pesa, and of course tayari umeshamkuta pale na umaarufu wake, kwako hatufuata umaarufu tena. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo nategemeana na mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo Zari ameona labda ni mtu ambaye alikuwa yani tuseme alikuwa hamuheshimu, labda ndio sababu iliyopelekea aachane naye na kumruhusu aende. Kwa maana kwamba your self respect and self worth should always be stronger than your feelings. Yani anakuambia usiweke kipaumbele sana hisia zako, usijali sana hisia zako, kama vile yani unachotakiwa kukifanya ni kwamba ujiheshimu, yani heshimu zaidi, yani jithamini zaidi, heshimu zaidi utu wako kuliko hisia zako. Maana kwamba hisia sawa zinakuwepo, lakini je, huyo mtu ambaye uliyekuwa naye, mnarandana naye, mna nia mamoja, anakurespect, anaheshimu utu wako, anakuthamini, ama anataka tu kukuharibu ama kukuharibia channel yako, kukuharibia njia zako, kukuharibia na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo huenda kuna vijisababu sababu tu kama hivi ambavyo Zari ameweza kuachana naye. Sio kila breakup ni kwa ajili ya usaliti jamani. Kuna mambo mengine mtu anakuwa hayapendi katika maisha ya mahusiano. Unaikumbuka hata Zari, unaona aliandika na nilikusogezea story nikakwambia Zari ameandika akasema kwamba amemisi, lakini inambidi, yani hana jinsi, inambidi tu amruhusu kwenda. If it doesn't build me, I won't keep it. Yani anamaanisha kama haikupangwa Mimi siwezi nikahifadhi, ila amemisi, ila tu hana budi kumruhusu aende. Ina maana yeye Zari mwenyewe ndiye aliyemruhusu King Bae aweze kuondoka katika maisha yake, kwa sababu tu labda hakuwa na mheshimu, hakuwa na mthamini, alikuwa anamvunjia heshima, labda alitaka kupoteza utu wake na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari alitaka abaki pale pale alipo, na ndio maana labda hakutaka tena kwenda huko ambako yeye alitaka kumpeleka. I say Zari bana kweli hataki kabisa kuumizwa kichwa kwenye ishu za mahusiano, kwa amemruhusu aende. Comment ni nyingi sana, watu wengi sana wamempongeza, lakini pia wengi sana wamependa the way ujumbe wake. Kuna wengine wanasema da, Zari kweli kabisa umenivusha katika hili ambalo umenishauri ama ni vipi, lakini anaweza akashauri ikawa kwa upande wako pia nawe pia unapitia moment kama hiyo ama ni vipi, lakini pia kwa upande wake naye inawezekana kukawa na jambo amelipita kwa na experience ama anashare na wewe vile ambavyo unatakiwa uishi katika maisha ya kawaida na mahusiano. Ametuambia hivyo bana. Ngoja nikupitishe kwenye comment. Kuna huyu hapo Zari Snapchat amecomment akasema I feel you hun. Sasa ni kwa nini ameandika I feel you hun? Yaani design fulani hivi kama anamuonea huruma ama pale anapopapitia Zari naye pia anakuwa anaumia zaidi. Unafahamu hii Zari Snapchat ni fan page ya Zari. Kwa hiyo inajua kila kitu cha Zarina Hassan in and out. Kwa hiyo huenda anajua naye pia King Bae amemtenda hivyo, na ndio maana akaandika I feel you hun. Huyu mwingine akaandika, huyu hapa Zari Hard Daily akaandika zero stress zero wahara. Mwingine akacomment akasema Zari, ushawahi kuona ndani kwa Pugi Wema? Hivi kwa nini hawataki kuonyesha ndani kwao? Jamani. Huyu hapa anasema wewe watulia damu. Anyway, huyu hapa anasema peace of mind over everything else Queen. Mwingine akacomment akasema who else is looking the beautiful of this place? Mwingine akacomment akasema I love you, I love you so much, you inspire me sweeter. Huyu anasema kwamba huyu mwingine akacomment akasema true, your status in our society is too high and we give you high five. But I think the guy akaweka mabano pale kwenye mabano akamwandika dark skin ama dark salon is dragging your frame down. Kindly stay away from such people. Diamond Platnumz is the one for you, Mama Tiffah. You match, set aside all the revenge and stuffs. Yani anamaanisha kwamba true, yani ni ukweli. And of course na status yake ama the way alivyojiweka Zarina Hassan na namna ambavyo anatambulika katika jamii ni mtu ambaye wa juu na kila mmoja ana proud kwa yeye ama yani anampa high five kwa namna moja ama nyingine. Na amemshauri hapa, anamwambia kwamba but I think the guy yule Dark Stallion, kwamba huyo boyfriend ama King Bae wake ambaye yuko naye ama ameachana naye, anamwambia is dragging your fame down, yani ni kama anajaribu kukutoa, kukukokota ama kuku put down kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kindly stay away from such people, yani anamwambia yani ukae kabisa pembeni, ujitoe kabisa kwa hao watu kwa sababu wanajaribu kuku drag down, ku drag down your fame na mambo mengine kama hayo. Lakini kitu kingine alichokizungumza hapa, anamwambia Diamond is the best for you, ama the one for you. Kwa anamshauri kwamba Diamond Platnumz ndio alikuwa ndo the best kwako, japokuwa ups and down mara nyingi sana huwa zinatokea, lakini mlikuwa mna match. Kwa anamwambia set aside all the revenge and stuff. Ila anamwambia kwamba hebu jaribu basi bana, usilipize visasi ama hebu jaribu kutengeneza mazingira vizuri pale uweze kuwa naye, kwa sababu yule ndo mlikuwa mna mechi na mambo mengine kama huyo. Lakini huyo dark skin ama the dark stallion alikuwa tu anajaribu kudrag your fame down na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo labda nahisi ama ameendana na vile ambavyo Zari ameandika kwa namna moja ama nyingine kwamba yani hisia usizipe kipaumbele sana kama the way watu wanavyokuchukulia ama heshima yako na kujithamini kwako kwa namna moja ama nyingine, unatakiwa uviweke kipaumbele zaidi, kwa sababu unaweza ukawa na mtu alafu akakudisrespect, akakuvunjia heshima, akakufanyia nini, kwa hata wewe pia utaonekana yani atakushusha hadhi hadi wewe mwenyewe pia utaonekana tena sio mtu, na watu wataanza kukudisi, yani atakutoa katika I mean katika nafasi yako ama katika ramani yako. Sijui nitumie Kiswahili gani, but hope unanielewa. Huyu mwingine alicomment hapa akasema, Mama T, they are now using photos from your home to advertise for cleaning companies. The problem is for you. It is rotting to stay in a clean space. They will survive this. Sijui maanisha kitu gani. Huyu hapa anasema beautiful home fit you just right. Mwingine akacomment akasema beautiful home. Mwingine akasema I mean, mwingine akacomment akasema wow, so clean and fresh, it's paradise. Hapa sasa watu wanajaribu kuisifia ama kusifia muonekano wa nyumba ambayo amekaa Zarina Hassan. Huyu hapa anasema Zari ni mzuri kuliko Mange. Huyu hapa anasema Queen Boss Lady, yes, You own yourself and one's opinion that matters. Huyu hapa anasema Mama T wetu rudi TZ, aki we love you a lot. Huyu hapa anasema kwamba congratulations Zari, nice house. Huyu anasema someone told me you are single again. Sikapata wapi udambudambwe. Ajaribu kumwambia kwamba mtu fulani aliniambia kwamba sasa hivi uko single. Yaani hapo kilichobaki ni kuposti tu ile Black Rose, lakini mambo tena hakuna. Kwa wanasema kwamba kuna mtu alimtonya akamwambia you are single again, kwa maana kwamba ameshaachana na Dark Stallion. Unajua watu wanahisi hivi kutokana na vile ambavyo vinaendelea kupitia Instagram page yake. Huyu hapa anasema peace of mind over everything my boss. It is true, respect first. Huyu hapa anasema indeed madam boss. Huyu hapa akasema beautiful home Mama T. Huyu hapa anasema Mama T umetulia mwenyewe hadi raha. I say comment nyingi. Huyu hapa anasema I saw stress in her eyes. God is strengthen her whatever is this. Unaona? Huyu hapa anasema peace of mind is a key. Huyu hapa anasema huyu hapa ni anajiita Zari the Boss Lady Kenya. Alicomment akasema rich auntie, alafu Zari akamjibu pale akamwambia no cap, then akampa high five. Lakini huyu hapa mwingine akasema thanks for reminder dear one. Huyu hapa anasema Zari the Boss Lady love you always. Huyu hapa anasema what you have no idea how much this makes sense for me at this specific moment. Huyu hapa anasema beautiful home you got Mama T, I say. Huyu hapa anasema beautiful home you got there. Mwingine akasema Huyu akacomment akasema kwamba speak to my soul, anamwambia Zari ni kama umeongea na nafsi yangu. Huyu hapa anasema I feel you baby, zero stress and peace of mind. Comment ni nyingi, comment nyingi sana, unaona. Lakini huyu hapa ngoja nimalizie na hii hapa. Anyway, nahisi nitaikosea kuisoma kwa the way alivyoandika, amechanganya sana maneno. Lakini mwingine akasema Zari the Boss said I wish you could, I wish you could get back with your true love Baba T. The messed up but he love you. Work it out boo boo. Yani anamaanisha, anampa ushauri, anamwambia kwamba anatamani basi angeweza kurudiana ama angeweza kurudisha penzi lake kwa Baba T. Unaona, alikosea kwamba aliteleza, lakini bado anakupenda. Kwa hiyo fanyia kazi hayo. Unaona, huyo hapa anasema da, maisha haya mafupi jamani, da Zari naweza kuwa house girl kwako jamani, nikuje tu South ese. Aha. Huyo hapa anasema Zari, you and Diamond we made to be together no matter how many men or ladies Diamond will date or guys you will date, it can't work. Come back together, we miss you big. Put your different aside, life and short, trying to look for the perfect one. Unaona namna ambavyo ushauri watu wanampa mara tu baada ya yeye kuachana ama ku break up na King Bae. Watu wanamwambia arudi kwa Diamond Platnumz kwa maana wao ndo walikuwa na mechi, hata kama watajaribu kudeti na mwingine, yani kwamba Diamond atadeti na wasichana wengine na yeye pia ataenda kudeti na wavulana wengine, lakini it can't work. Kwa maana kwamba warudi tu pamoja, watu wamemiss kuwaona pamoja na waweke mbali tofauti zao, waweze kuzungumza. Unaona, maisha ni mafupi, kwa hiyo jitahidi kuangalia yule mtu perfect. And of course unafahamu mahusiano yao hata yalivyokuwa yana inspire watu wengi bana. Watu wamefunguka sana mara tu baada ya Zarina kupost hivi kwamba self respect and self worth should always be stronger than your feelings, kwa maana kwamba unatakiwa uipe kipaumbele zaidi thamani yako, heshima yako, unaona, kuliko hisia zako. Yani hisia zako zisikupelekee sana, yani usijidili sana na hisia ama usizipe kipaumbele sana hisia zako, then ukapoteza heshima yako na kujithamini ama ule utu wako katika society yako na mambo mengine kama hayo. Kwa hii kwa namna moja ama nyingine naweza ikakuelezea sababu za yeye labda kuachana na Dark Stallion wake, lakini watu wengi pia wanajaribu kumwambia kwamba kule sio sahihi, rudi kwa Baba T, kwa maana ya kwamba ni sawa mlikuwa mna mess up, ni sawa ups and down nyingi ni kawaida katika mahusiano, lakini mnaweza mkarudi mkazungumza mkaziweka mbali tofauti zenu. Naamini kwamba mahusiano yote mtakayopitia sasa hivi yani tuseme hayato, yani it can't work, kwa sababu labda wewe Zari ulipangiwa kuwa na Diamond na Diamond alipangiwa kuwa na Zari. Kwa huko kote ndio maana mnaingia mwezi mmoja, miezi miwili mmeachana. Ndio maana hata Diamond Platnumz pia kila akijaribu kuingia kwenye mahusiano yanakuwa hivyo. Bana, mimi sielewi itakuwaje, lakini issue nzima ndio hiyo. Zari anazidi kutumotivate na motivation zake zinatupelekea kuamini kwamba Black Rose imeshatembea ama hakuna tena uhusiano kati yake na Dark Stallion, kwa maana ya kwamba amemwacha kwa sababu alikuwa anamshushia heshima, anataka kuutoa utu wake na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako na sitapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.